Zimekamilika na mnyama Simba anaokosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika licha ya kutoka sare ya bao 1-1, lakini aggregate inakuwa 3-1. Kadi nyekundu kwa Yusuf Kagoma ndio ilikwenda kubadilisha kila kitu ndani ya uwanja baada ya Simba kuwa anaongoza kwa goli moja, lakini kupitia dakika 45 za kipindi cha pili RS Berkane wakapata goli 1-1. Mechi hii turning point kama nilivyosema ni hiyo ya kadi nyekundu, lakini nikukumbushe tu kwamba unataka misumari, unataka mabati, si ndio? Salama ni Nilgon pekee ndo anaweza kuweka ulinzi salama, uimara katika nyumba yako na kuhakikisha kwamba ujenzi wako unafana.
Nilgo
Sasa hivi kuna viwanja mbalimbali vinajengwa ikiwemo kule Arusha, lakini katika maeneo mbalimbali.
kabisa.
Naamini pia vifaa vya Nilgon vinatumika katika ujenzi huo, bila kusahau pia ni wataalamu hawa wa mabomba yale ambayo yanatumika katika ujenzi. Unataka kila kifaa cha ujenzi, basi waone Nilgon Traders Limited and NTL, wanahakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa bin sawia. Simba Uranga, Simba wameloa, Simba wameloa, na kwa maana ya kwamba ukitazama ule uwanja umezizima.
Ndio.
Hii ndio maana halisi ya kuzizima. Kurindima ni kuchangamka. Uwanja umezizima 1-1. Yusuf Kagoma, tuanzie pale, maana ndo mechi ilipobadilikia. Kadi nyekundu ilikuwaje? Hebu tumuelezee msikilizaji.
Nafikiri kama ambavyo tumeona katika kipindi cha pili wakati kinaanza mwanzoni pale, ni kadi ambayo kwa upande wa Yusuf Kagoma alitaka kujaribu kupiga ama kuwin mpira ama kupiga tackling. Aligusa mpira lakini na mwili kidogo aligusa wa mchezaji wa timu pinzani, kitu ambacho kwa upande wa mwamuzi alimpa kadi ya pili ya njano na ikawa kadi nyekundu. Mwanzoni tulikuwa tunapata wasiwasi kwamba ilikuwaje anampa kadi nyekundu, mbona njano tuko, lakini mwanzoni alipata kadi nyekundu Shomari Kapombe.
Watu tuliona kama ni Shomari Kapombe, ndio.
Kwa hiyo ni kadi ya pili ya manjano ambayo imemlazimisha kupata kadi ya pili na kumpa ama kupata nyekundu kutoka nje. Lakini kiujumla mara baada ya pale ukaona mwalimu sasa Fadlu akawa na mlima mrefu wa kupanda. Ikamlazimisha sasa aweze kubadili aina ya kiuchezaji. Maanake mwanzoni wakati yupo Kagoma alikuwa akishambulia zaidi katika mfumo wa 4-2-3-1.
Ndio.
Kitendo cha kutoka kwa upande wa Kagoma manake alipungua kiungo mkabaji mmoja pale. Kwa hiyo ikamlazimisha kwa Simba kucheza na kiungo mkabaji mmoja ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye alishuka zaidi chini, na ikamlazimisha kwa Jean Charles naye kushuka chini kuja kupartner na Fabrice Ngoma. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilipungua, na ndio maana mechi ikawa ngumu zaidi kwa upande wao, ikawa anatumia nguvu kubwa sana, na utawapongeza Simba kwamba licha kwamba alikuwa pungufu lakini bado alikuwa na miliki mpira. Maana hata kipindi cha pili kimemalizika, bado katika umiliki wa mpira kuwa na asilimia kubwa kushinda RS Berkane, asilimia 59 kwa 41. Maana unaona jinsi ambavyo walijitoa wachezaji kwa namna moja nyingine. Na hata baadaye wakati dakika 80 pale mwalimu akaona iko nyuma goli 1-0, anahitaji kupata ushindi, kwa hiyo alibidi sasa atumie back 3 na kuweza kupunguza baadhi ya wachezaji na kuanza kuingiza wale wachezaji ambao watakuwa na uwezo kushambulia, kitu ambacho kuna muda kama dakika 7 hivi mechi ikawa wazi.
Ndio.
Mechi ilikuwa wazi kwa anashambulia kwa zamu na ikapelekea wao kupata goli kutokana na mechi ilikuwa muda fulani ilifunguka.
Ndio.
Yaani kila mmoja kana anashambulia, mmoja anashambulia.
Ndio.
Lakini kiujumla bado tunapongeza Simba kwa jinsi ambavyo waliweza kucheza kwa muda mrefu pungufu, lakini wakaweza kuwa maintain RS Berkane na mechi kuisha kwa sare ya 1-1.
Sawa. Msikilizaji, tutakuletea matangazo hayo ya namna ambavyo medali zile, kwa sababu Simba lazima atavaa medali, lakini pia kombe litakavyokabidhiwa kwa RS Berkane kutoka katika dimba la New Amaan Complex. Utakwenda kusikia matangazo hayo. Ramzi, kiufundi sasa, kwa timu zote mbili, Berkane waliendelea kucheza kwa mfumo ule ule licha kwamba walikuwa nyuma au walibadilika, kwa sababu kuna namna nilikuwa namuona Yasin, unamuita Madevu, watu wengi wanamuita Madevu, alikuwa anashuka chini zaidi kumsaidia Kamara, tofauti na kipindi cha kwanza.
No. Yeah. Mpango kazi wa kocha Moani Shaban ulibadilika kipindi cha pili kwa sababu alikuwa anajua tayari yuko nyuma kwa goli moja na utofauti ulikuwa umebaki ni goli moja, Simba aweze kulevel ile aggregate. Alichokifanya ni kumrudisha Yasin upande wa chini acheze katika ile tunasema ile double pivot.
Kama viungo wawili wakabaji kwa ajili ya kuiminya ile mistari ambayo Simba walikuwa wanaitumia kushambulia. Na ikumbukwe kwamba Simba katika kikosi kilichokuwa kimeanza, Simba alikuwa na dribblers wawili wazuri. Unamzungumzia Elie Mpanzu, unamzungumzia Joshua Mutale, ambao mara nyingi wao wanafurahia zaidi kuchezea ndani, sio nje, pembeni ya kiwanja ambako wataenda kupiga cross. Ni mawinga lakini ambao sifa yao kubwa sio wapigaji wazuri wa cross. Wao wanafurahia zaidi kupita katikati kwenye zile tunasema kwenye ule ukuta ambao umebanana sana, kuweza kuzifungua zile kufuli za timu pinzani ambazo wamekuwa wameziloki, hasa pale ambako wamekuwa wamecheza kwa kurundikana sehemu moja. Kwa alichokifanya ni kumrudisha Yasin Labi aende kucheza katikati pale, katikati ya mstari wa beki namba 3 na beki namba 4 na beki namba 2, lakini Lamine Mamadu Kamala acheze katikati ya ule mstari wa beki namba 2 na namba 5 ili kuweza kuufinya ule mstari uweze kuwa na nafasi finyu ambazo Simba itakuwa ni vigumu kwao kuweza kupenya katika safu ile ya ulinzi ya Berkane. Wamefanikiwa katika nafasi hiyo. Ndio maana tumeona wakaanza kuyafyonza yale mashambulizi ya Simba. Simba kipindi cha kwanza mpira uliokuwa umelenga lango ulikuwa ni mpira mmoja ambao ulikuwa ni goli. Lakini mipira mingine ya Simba ilikuwa haifiki kabisa au ikifika inapitiliza inakuwa ni off target. Lakini kipindi cha pili umeona Simba wanacheza sana katika eneo lao, lakini wakisogea katika eneo la Berkane bado wanashindwa kuifikisha ile mipira. Ule uwasilishaji wa mipira kwenye box la Berkane ulikuwa ni mgumu kwa sababu Steven Desse Mukwala alijikuta akiwa anakabiliana na masenta baki wawili, Asad Dayo wamemkaba Steven Desse Mukwala, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwa upande wake. Hata akijaribu kutoka kwenye boksi kushuka chini acheze kama namba 10 akiwa anaifungua nafasi kwa namba 10 Jean Charles Ahoua aweze kupita kwenye nafasi ambayo imebaki wazi, bado ilishindikana kwa sababu Jean Charles Ahoua alikuwa utamkuta Yasin Mer alikuwa anatembea naye katika ule upande kuweza kumtraki asiweze kufikiwa na ile mipira.
Ndio.
Kwa ule ulikuwa ni mpango kazi ambao kocha mkuu wa Berkane Mweni Shabani ameweza kubadilisha katika kipindi cha pili. Lakini ukiangalia Berkane kwenda mbele, walikuwa wanajua Simba bado ana uhitaji wa kufunga lile goli moja ili aweze kulevel ile aggregate. Kitu ambacho tunatakiwa kukifanya baada ya kuumia kwa mshambuliaji wao wa kutumainiwa katika kikosi Osama Lamlioui, wamefanya substitution ya kumbadilisha, akatoka akaingia Paul Basene. Paul Basene kiasilia sio mshambuliaji wa kati asilia, yeye anacheza kama winga wa pembeni. Winga wa pembeni ambako tumeshuhudia msimu huu kwa michezo mingi amekuwa akitumika Mairi katika ule upande. Rabdi anatumika upande wa kulia, Mairi anatumika upande wa kushoto, lakini ule upande wa kushoto ambao anatumika Mairi tumekuwa tukimuona pia akitumika Paul Basene. Paul Basene alivyoingia ameenda kucheza katika nafasi yake ambayo sio nafasi yake asilia, kaenda kucheza katikati ya wale mabeki wakati wawili wa Simba, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, ambako alikuwa anajua kwamba Simba kama watahitaji kuishambulia ngome ya RS Berkane watahitaji kuanza kujenga mashambulizi kupitia kwa mabeki wao wa katikati wawili, kitu ambacho imekuwa ni changamoto kwa sababu walikuwa wanakutana na upinzani mkubwa kwa sababu ya ile pressure ambayo Paul Basene baada ya kuingia kiwanjani alikuwa anaiweka katika wale mabeki. Lakini Fadlu Davids alijaribu kubadilisha kwa sababu hakuwa na cha kupoteza, akaamua kucheza na mabeki watatu kama alivyocheza katika fainali ya kwanza pale
Morocco.
nchini Morocco, fainali ya kwanza baada ya kumtoa Kibu Denis akamuingiza Noma. Tulimuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior akienda kucheza kama center back, Simba akiwa anacheza na mabeki wakati watatu, lakini Simba wasipokuwa na mpira wakiwa wanazuia akawa anazuia na mabeki watano. Ndio kilichofanyika katika mchezo wa leo. Unaona kile kitu akijaweza kuwanufaisha Simba kwa sababu muda ambao kafanya ile substitution ya kuanza kucheza na mabeki watatu nyuma ndio muda ambao kaenda kuruhusu goli. Na ile goli ukija kuangalia goli linaruhusiwa, Simba wana concede ile goli katika mazingira gani? Kuna mchezaji ambaye hakuwa kituo chake asilia cha ulinzi. Unakuja kuangalia ule mpira wa kwanza ambao Paul Basena anakuja kuugusa ambako kaukosea, unamfikia mpaka beki wa Simba kwenda kwa goalkeeper unaokolewa, anakuja kukutana nao Sidibe anaenda kufunga goli. Unaangalia mabeki wakati wa Simba wawili walikuwa katika kituo chao asilia, lakini unakuja kuangalia mabeki wa pembeni au upande wa kushoto kuna beki mmoja ambaye hakuwa katika kituo chake asilia. Ndio maana unaona ule mpira ambao ni second ball, tunasema rebound, mpira umekuja kwenda kudondoka katika tunasema ni ncha ya box ambako ni upande wa kushoto ambako Berkane wamenufaika nao na kupata goli.
Sasa.
Kwa hiyo ulikuwa ni mpango kazi wa Maron Chabon ambao kaweza kumaliza mechi katika mtindo huu.
Sawa, kwa muda huu turejee uwanjani na kwa sasa tunaungana na wenzetu wa Azam Sports ambapo Watatuambia kinachoendelea katika ugawaji wa tuzo mbalimbali.
Bilionea huyu na rais wa shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, ni taikuni kwelikweli, mfanyabiashara mkubwa sana Dr. Patrice Motsepe, raia wa Afrika Kusini.
Yes, aliyekuwa mmiliki na mwenyekiti wa Mamelodi Sundowns, lakini kwa sasa amejiweka pembeni na mwenyekiti ni mwanaye Tilopi Motsepe, ndiyo ambaye rais wa CAF kwa sasa, akiwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi pale juu akiwa wanagawa zile medali. Wametoka marefari, ni wakati ambao tunaweza kwenda kuwashuhudia. Hii hapa pea ya marefari ambao walikuwa wanausimamia mchezo huu ikiongozwa na Daan ambaye alikuwa ni central referee kutokea Afrika Kusini, na hawa ni Simba Sports Club.
Anayeanza ni Ali Salim, anavishwa medali na Motsepe. Hawa ni washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shomari Salum Kapombe wanavaa medali kwa mara ya kwanza katika mashindano makubwa zaidi. Haya ni ya pili kwa hadhi ngazi ya klabu baada ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Valentine Uma Joshua Mtale, mfungaji wa bao la mchezo kabla ya RS Berkane kusawazisha.